True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Yule ndugu ya huyu dada ambaye walikuwa na communication alikuwa among the police, na yeye ndiye alivuta dada yake mpaka kwa serikali. So that's how we were arrested. Tukaekwa police station pale kwa masaa. Unajua tulishikwa morning hours around 9 in the morning. That's when tulishikwa. Around 3 in the afternoon tukakutana kwa gari. Ile ile gari tulikuwa nayo ikatafutiwa driver. Serikali walikuwa na gari yao pia. Tukagawanishwa. Wengine wakawekwa kwa hiyo gari ya serikali na wengine wakapewa hii tulikuwa nayo, nikatafutiwa driver ikapewa. Nanyuki to Rongai. Rongai police station tulikaa hiyo Saturday night, the whole of Sunday na the whole of Monday. Tuesday morning, that's when all the complainants came. Tukafanyiwa ID parade, tukakuwa identified, tukarudishwa cell. After being identified, that's when things now changed. Kwa sababu the police iliwabidi watumie now force. Tukapigwa sana hiyo night. Hiyo ndio ile sasa siku ambayo siwezi sahau, kwa sababu tulipigwa to an extent one of my co-accused ilibidi amekubaliana sasa na vile askari walikuwa wanataka. Ikabidi aseme mahali vitu zilikuwa, bunduki akaongozania mahali zilikuwepo, na ikabidi sasa wao wenyewe wajireinforce wakuje sasa hizi vitu. Tukakuwa accompanied na hiyo askari, karibu askari 100, tukaletwa mpaka Ndenderu, mahali vitu za complainant zilikuwa zikaongozaniwa, mahali bunduki tulikuwa tumeweka zikaongozaniwa, zikatolewa. Hiyo siku kuna watu pia walishikwa, although they did not participate in the crime wakati kitendo ilitendeka, wali participate kwa kuweka hizi vitu. Zilikuwa bunduki mbili, AK-47, risasi zilikuwa kama 60. Wakashikwa, walishikwa watu wengine 4. So in total we came 8. Katika kipindi hiki cha uchunguzi kuna jambo lilitendeka. Ukumbuke wanapotuchunguza, wanatuchunguza moja moja. Unaitwa moja, unapigwa, unapeana information ile unajua, wengine unakwama nayo. So kuna dada yule ambaye alitufanyia connection.
Yes.
Huyo peke yake ndiye hakuwa ameshikwa. Na ikawa tumempigia simu tukiwa police cell. Tukamfahamisha si tumeshikwa na upotee. Wewe jua vile hautapatikana. Wale walipokuja wakachukua ile simu, walitoa zile namba na wakapata namba yule mwanadada. Na wakaanza kutuhoji kumhusu. Mmoja wetu na ambaye sikuwahi jua ni nani, alipeana information ya huyo mwanadada vile anaweza patikana. So yule mwanadada aliposhikwa na akawekwa Lang'ata, alihojiwa kumhusu huyu mwenye tuliua. Na juu sasa yeye ameshikwa na anaona kwamba sisi ndo tumemwongozania akashikwa, na vitu tayari zimeshikwa na information yenye anapewa anaona ni ya ukweli. Ile information polisi walikuwa wanakosa ni ya huyu mwenye aliuawa. Sasa huyu mwanadada akiwa tu hapo police station ya Lang'ata, ndipo anahojiwa kuhusu yule, akapeana, akawaambia yule aliuawa, alipigwa risasi na alipigwa na fulani na alipigiwa mahali fulani, ikalipuka.
What?
Mambo yakazidi kuwa magumu.
Magumu.
Kazidi kuwa magumu. Sasa ikabidi polisi waende kwanza City Mortuary wadhibitishe kweli kama kuna mwili wa aina huo huko. Mwili ukapatikana huko. Uchunguzi hapo zikafanyikana, wakaenda mpaka place of scene. Mahali ule mwili ilipatikana ni mahali watu kwa barabara tu, mahali watu walikuwa wanapita. Raia ndo iliona ile mwili, polisi ikaitwa, wakabeba. Pia alikuwa kwa line ya investigation, alikuwa anachunguzwa kuliendaje akauawa. So polisi walipokuja kusema wanataka huo mwili, wakapata kweli iko pale. Ule alikuwa part ya kitendo kidogo, sijui kulienda aje, wakaona ugumu wa kutushtaki na hiyo kitendo. Ile kitendo ya yule kuuawa haikupewa hiyo mashtaka, haikushtakiwa mtu yoyote.
Okay.
So baada ya siku 17 ndipo sasa tulijipata kotini, tukashtakiwa na mashtaka ya wizi wa kimabavu. Tulistakiwa tukiwa watu 9 pamoja na wale walishikwa kwa zile vitu.
Walikuwa wamehifadhi, inaitagwa handling.
Handling, yeah.
Yes.
Kulikuwa na possession ya firearm, possession of ammunition, hiyo ilishika mwanadada moja lakini hakuhukumiwa. Kulikuwa na handling ya stolen property, ilikuwa inashika watu wawili. Mmoja ikamwachilia, huyu mwingine mmoja alikuwa asthmatic na alipoingia jela karudi akapatikana na TB. Tulipokuwa tu remand, ile asthma ikawa imemzidi sana na pia TB ikamzidi sana, akaaga.
Pole.
Alikufia gerezani huyo. Haya, kunaye mmoja ambaye alikuwa atupea connection. Sasa hiyo siku ya kutenda, huyo naye akaachiliwa na ruling. Yeye in fact alikuwa kama victim, sababu yule kijana ya ule mama alipoingia kwa boma, huyu kijana ndiye aliwabeba kama dereva, ndiye aliwaingiza kwa boma. Yeye alikuwa anajua wizi unakuja kutekelezwa, lakini hakuparticipate. So kesi haikumshika, yeye ikamwachilia. Tukahukumiwa tukiwa watu wanne.
Mkahukumiwa watu wanne.
Wizi wa mabavu wakati ule ilikuwa na kifungo moja, hukumu ilikuwa moja, ni kifo. So tukahukumiwa kunyongwa
True Story.
na tukasukuma kifungo cha kunyongwa. Trial nilifanya miaka 4, miaka 4 na miezi 3, period ya kufanya kesi. Kisha kwenye kifungo cha hukumu ya kifo nikasukuma since 2014 to 2016. 2016 Uhuru president akatupea ile power of mercy, akatutoa kutoka condemn kwenye kifungo cha kunyongwa hadi cha maisha.
Kunyongwa.
Tukawa sasa tuko lifers. 2017 Supreme Court ikatoa ruling ya kwamba death sentence si mandatory. Wakati ule tukifungwa, tulikuwa tunafungwa bila chance ya mitigation. Hauko unatoa malilio ya aina yoyote, haungelilia koti, manake tayari una hatia na hatia hilo hukumu ni moja, haina option, hukumu ni moja. So tukapewa chance 2017 after Supreme Court kurule ya kwamba death sentence si mandatory, tukapewa chance ya kurudi kotini tena kumitigate, jaji akufunge kulingana na pendeleo lake ama na maoni yake. Manake pia sheria haikuwa na kipengee ati unaweza funga huyu mtu minimum ya kifungo fulani ama maximum ya kifungo fulani.
Okay.
Jaji niangalie components za kesi yako, ajue atakufunga vipi. So 2018 ikatuma application kotini ya kurudi kotini tena, na 2019 nikaitwa, nikakesi, nikatoa malilio, nikapewa 15 years.
Okay.
15 years without remission. Remission ni privilege ya jela ikupe wewe mfungwa a third of your sentence, tuseme 30 years. A third of 30 years ni 10 years.
Okay.
So jela inakutolea 10 years, usukume 20 years.
Oh, so wewe ukapewa 15 bila.
Nikapewa 15 years bila remission. So ilikuwa inaenda hadi 2029.
Oh.
Ilikuwa nitoboe 2029, but within that same year, hiyo 2019, karudi tena kotini. Tulirudi through wenzangu na petition ya kwamba robbery with violence peke yake ndio the only case ambayo haikuwa na remission. So tukarudi kotini kuomba remission. So tukarudi kotini tukapewa remission. Out of the 15 years nikatolewa 5 years.
Ukabaki na 10.
Nikabaki na 10. So 10 yangu ndio inaisukuma ya mwisho.
Umebakisha ngapi saizi?
Bakisha miezi.
Oh, umebakisha miezi.
Yeah.
Msikilizaji, huyu kaka nisikudanganye, sauti yake isikudanganye, amelia tangu tulipoanza kuongea.
Hivyo ndio iko.
Miezi kama ngapi utoke? Pole pole, bado miezi 10 utoke.
Miezi kama 10 hivi. Yeah.
Pole.
Iko hivyo.
Are you looking forward to going home?
Hii ni chance yangu. The case ilikuwa very tight. My chances za kurudi tena ilikuwa very minimal. Mbinu ninayo, manake sijela nimejifunza. Kuna yale ambayo nimejifunza mentally na yale ambayo siwezi ekelea mtu hivi kwa mkono nimwambie haya ndio niliyatoa jela. Lakini ile ambayo niko nayo, woodwork ndio niko nayo, ile ambayo naweza ekea mtu hapa, tengeneze kiti, nitengeneze kitanda, niiweke pale.
Perfect. Perfect.
Yeah.
Tukimalizia kwa dakika moja tu, ulisema ulikuwa unajutia sana kwa wazazi wako. Zungumza nao, maanake wanasikiliza na imani wanasikiliza. Kwa majina and just what you want to tell them. This is your moment.
Kwa wazazi wangu, kitu ya kwanza langu ni kuomba msamaha. Manake sijawahi omba msamaha openly, lakini ni nini nitafanya wajue kweli nimeomba msamaha? Hilo ndo swali ambalo mimi hujiuliza. Nitakapotoka, nitakapokuwa na wao hapo, I think nitatenda jambo ambalo pia wao watajua kweli kijana wetu hakupotea bure. Yeah.
Asante. Asante sana ndugu yangu Trustee Robert Gitau Macharia.
Yeah. Hilo ndo jina langu.
We, story yako jamani. Story yako.
Yeah.
Miaka 36 katika miezi 10 ijayo inshallah utatoka.
Yeah. Tatoka.
Nakutakia kila laheri.
Shukran.
Asante sana kwa kuruhusu kuzungumza nami.
Asante, nashukuru pia.
Msikilizaji, wala sitaongeza lolote. Ukiniruhusu nitakamilisha makala ya True Story leo hii kutoka katika gereza hili la wanaume hapa Kiambu.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Hadi wakati mwingine, mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.